Hello guys, jamani, na shida moja, jamani, naomba mnisaidie. Sawa, eh? Kuna mtu mmoja aliwahi kuni DM TikTok siku 3 zilizopita, ambaye ilikuwa ni tarehe kama ngapi sikumbuki, kwa siku 3 kama zimepita. Yes. Alini DM akawa ananiambia, Babra, nakufahamu, nishakuona sana fresh. Nikamwambia basi sawa, naomba na, akaniomba namba, nikamtumia namba zangu za WhatsApp, aliomba namba za WhatsApp. Sawa. Nikakubali, nikaenda nikamtumia namba. Oh, fresh, tukachati nini. Haya, jana tarehe 5, yes, nikisema tarehe 5 nazungumzia ni juzi, tarehe 5 Januari. Akaniambia naomba appointment na mimi. Nikaenda kuonana naye kwenye hiyo place alichagua. Aliniambia kuna sehemu moja, of course mimi niko Manyara Babati, kuna sehemu moja inaitwa Tururu Waterfalls. Yes. Nimeenda kuonana na huyo dada, ni mwanamke, yes of course. Nimeenda hiyo sehemu nahisi ilifunguaga kabla. Yeah. Nikaenda kuonana na yeye hiyo juzi tarehe 5 ninavyozungumza na nyie hapa. Anaitwa Brenda. Aliniambia anaitwa Brenda. Kwao ni hapa pa Babati. Nikaenda kuonana naye. Ilikuwa kwenye saa 9, aliomba appointment saa 9 ya alasiri. Nikaenda kuonana na huyo dem. Nimefika pale, si amesema anataka kuniona to meet like. Nikamwambia lakini kabla sijaenda kuona, nikamwambia lakini mbona haya mazingira mimi najuaga yamefungwa. Akaniambia wewe njoo, hamna shida, hatuendi Tururu kule ndani ndani kwenye waterfalls, lakini nitakuwa kwenye huku upande wa nyuma kuna garden. Nikaenda kukutana na huyo mwanamke fresh, lakini huyo mwanamke nimekutana naye, mimi napenda sana kuvaa pensi. Nimevaa hiyo pensi na kiatu kinafanana na ya kwake, ni tuna mechi, lakini shati nilokuwa nimelivaa juu langu ni brown, la kwake ni blue, sawa eh? Lakini yani kila kitu ni sawa, ila yeye alikuwa amefunga kilemba kama cha Kiislamu. Nikaenda nikamiti naye pale fresh, tukapiga story ni nini, nikamwambia lakini mbona kama umemechi na mimi kuanzia viatu mpaka pensi, inawezekanaje? Akaniambia oh, mimi labda nimependa tu, labda huenda ikawa tuna share. Nikamwambia tuna share kwenye engo gani? Akaniambia oh, la pengine hata nani zetu zinafikiri kitu kimoja, akili zetu zinafikiri kitu kimoja. Nikamwambia lakini mbona kama wewe ni mimi, yani wewe ni mimi, yani yeye anafanana na mimi, yeye ni mimi, yani like tumetofautiana kitu kimoja. Mimi na dread na anatembea kichwa wazi, ila sijaona kichwa chake. Amefunga Kiislamu hivi, kavaa kile kinini hivi, afa kavaa kinani hivi, yaani alivyovaa ni kama mimi nilivyovaa siku hiyo. Haya, nimekaa jana tukachati vizuri, tunawasiliana. Baada ya muda kwanza pale lile eneo tu, nikamwambia mimi nawahi, nimemwacha mtoto wangu nyumbani peke yake. Sawa. Akaniambia hakuna shida, mtoto wako yuko salama. Nikamwambia mtoto wangu yuko salama, umejuaje mimi na mtoto? Akaniambia hamna shida, kama ulimwacha nyumbani atakuwa yuko salama kipenzi. Tukaendelea kupiga piga story. Ilikuwa saa 9, nikamwambia tumekaa kama nusu saa. Nikamwambia mimi naomba, mbona kama nikaanza nikamwambia mbona kama unafanana na mimi? Akaniambia ah, hamna, labda pengine si ndio. Nikasema nikacheka, afu nikamwambia huenda kama babangu amepita pita. Nikamwambia anyway, ulinijua vipi? Akaniambia hapana Babra, mimi tu nimekuona TikTok, nikawa nafuatilia page yako ya TikTok nikakujua vizuri. Haya, nimekaa naye nimezungumza fresh nini, nikamwambia nikwambie kipenzi, mimi na ondoka, nimwache mtoto wako yuko salama. Analazimisha tuendelee kubaki hiyo place, na ilikuwa ni saa 10. Nikamwambia mimi nimwache mtoto wangu kule nyumbani na sijui mazingira nimemwacha, maana hana mtu. Nikawa nimeondoka. Nimerudi nyumbani fresh kila kitu sawa. Tukawa tunachati WhatsApp, umefika kipenzi? Nikamwambia nimefika salama mwaya. Sawa, haya. Hatuja chati leo, yani kwenye tarehe 6 usiku, kwa sababu leo ni tarehe 7 mpaka sasa ninavyozungumza sasa, siku imebadilika. Tukawa tunachati kwenye saa 4 usiku, akawa ananiambia kipenzi, umenisusa au mbona kama umemind labda nini, sisi ni ndugu, sisi ni kitu kimoja. Nikamwambia sisi ndugu, tumejuana tu TikTok, hatuna hata wiki moja. Unaniambiaje mimi ni ndugu yako? Unanijua vipi? Unanijuaje? Ambia unabisha, kwani unanikataa kama mimi sio ndugu yako? Nikamwambia sasa salama. Haya, anaitwa Brenda. Nimekaa sasa hapa usiku, sasa mimi naishi na mtoto wangu hapa. Nimekaa sasa hapa ananigongea mlango. Sawa. Ninavyozungumza na nyie amenigongea mlango, hata dakika 3 hazijapita. Ananigongea mlango ananiambia Ni Brenda, nifungue mlango, sawa? Ananiambia nifungue mlango and namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Namuuliza umejuaje mimi ninapoishi? Ananiambia ni mimi Brenda, rafiki yako, yule ndugu yako. Nimekaa sasa hapa guys, naomba mnisaidie. Sasa ni saa 7 usiku tena sana, nikasoro ananigongea mlango na sijui amefikaje. Yes, sijui amefikaje. Na hapa kama siku kuanzia siku nimekutana na yeye kwa nyumba, naona mapazia yangu yanafunuka na kufunga, mapazia yanafunuka na kufunga usiku. Silali, yani sielewi. Yani muda mwingine nakunywa pombe, lakini ikifika baada ya muda nakuja kushtuka ile pombe zimekata, nakuja kukuta mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani mapazia yanafunuka na kufunga. Mimi sina mapazia ya remote, lakini mapazia yangu yanafunuka na kufunga. Yani sielewi. Sasa ametoka kunigongea hapa mlango, ananiambia ni Brenda, nimfungulie, ni ule ndugu yangu. Yani guys, mnisaidie. Yani sielewi nini nifanye. Nimeamka usiku huu, mtoto wangu kalala huyo hapo, mtoto wangu huyo hapo kalala. Sijui nini nifanye guys, na niko peke yangu. Guys, naomba mnisaidie jamani, mnishauri.
Sasa hii ni miongoni mwa video ambayo na trend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, na baada sasa ya Babra kuposti video hii watu wakawa wamemjia juu sana katika upande wa comment. Sasa baada ya kuona comment zimekuwa nyingi, na miongoni mwa comment ambazo zilikuwa zinamshambulia Babra, watu wakisema kwamba anatafuta contact, anatafuta kiki, hakuna uhalisia wowote wa kitu ambacho kinaendelea katika hii video. Sasa Babra akaamua kuja kuwajibu wale wote ambao walikuwa wanamwambia kwamba anatafuta contact, na baada sasa ya kuwajibu mambo yakaendelea kuwa mengi katika mitandao ya kijamii huko TikTok. Sasa kabla sija kuplayia video ambao wamewajibu, usisahau kusubscribe na usisahau kushusha comment yako hapo chini, sita show love kama mwanafamilia wa Bongo East. Sasa Babra huyu hapa.
Hey guys, ni mimi tena, and kuna watu walikuwa wananiambia mimi nafanya content, wengine wananiambia mimi nakunywa pombe, pengine navuta bangi, lakini mimi nilikuwa naelezea uhalisia wangu. Yes. And kuna wengine walikuwa wakinitukana kwenye comment like mimi si nini hivyo. Yani nataka niombe kitu kimoja. Niko hapa sijija mimi kufanya comedian ya TikTok, but nilikuwa nahitaji ushauri. Yes. And nataka, kuna watu walikuwa wanadai part 2 ya ile. Yes. Nataka niombe kitu kimoja. Kuna, ngoja niwashow kitu kimoja. Anyway, wakati nilikuwa nakutana na huyo bibie nilikuwa nimevaa hii pensi hapa hii. Si mnaiona hii pensi nilikuwa nimeivaa, sawa eh? Nilivaa pensi kai. Pia hili ndio shati nilikuwa nimeivaa hiyo siku ya appointment. Ile ndio shati nilikuwa nimeivaa. Shati yangu kama nilivyosema, shati yangu ilikuwa la brown. Yes, hili ndio shati langu nilikuwa nimelivaa huo muda tunaenda kuonana. Anyway, na hichi ndo kiatu. Kama nilivyokuwa nasema, ile pensi yangu ilikuwa ni ya mtumba, sawa eh? Lakini kiatu changu ilikuwa ni special. Kiatu chenyewe kilikuwa ni hiki hapa. Kiatu hichi ndo kilikuwa kiatu ambacho nilikuwa nimekivaa kwenye appointment, sawa eh? Lakini nilikuta kiatu na pensi nilikuwa nimevaa. Kiatu ni hiki, pensi nilikuwa nimevaa ni ile hadi mdoli. Pensi yangu ilikuwa ni ya mtumba, sawa eh? Hadi mdoli alikuwa anafanana na pensi yangu, kila kitu. Lakini tofauti yake na mimi, mimi nina piercing and mimi nina tattoo, you know that. Mimi nina tattoo. Yeah, hana tattoo kabisa. Hana tattoo. And mimi nilikuwa na dread. Yeye amefunga kitambaa cha Kiislamu, kisu kinaitwa nini kile kinafungwa hivi kama Waarabu, yes. Sikuona kichwani kwake. And namshukuru Mwenyezi Mungu, nilimpata pasta akanisaidia and akaniambia, Babra, unafaa ubadilike. And sasa nimeamua kumrudia Mungu na nimeamua kuwa mtu wa Mungu. And akaniambia nitoe piercing, pini, I mean pini hizi pini. Yes, I mean pastor ameniambia nitoe pini, ninyoe dread. Nataka niwashow kitu kimoja, unaona dread nimezinyoa hizi, niko nusu, bado sijazimaliza kuzifumua kadha, lakini upande mmoja, you know, unaona nimezinyoa. Suna hizi ni nywele za kawaida, you know, hizi ni nywele zangu za kawaida, na hizi ni dread ambazo sijazimalizia kuzinyoa. Yes. Nataka nizikate nusu, nizifumue nusu, nibaki na nywele zangu za kawaida kama hivi. Hizi ni nywele zangu nimezifumua mpaka nyuma.
And nataka kubadilika na nikawe mtu wa Mwenyezi Mungu. Upande mmoja, of course upande huku sijazifumua bado kama mnavyoona, as you can see, bado sijafumua upande wa huku dread hizi nizitoe, ila upande wa huku si mnanielewa, upande wa huku nimeshazitoa. And nataka kuwa mtu wa Mungu kwa sababu mimi bado napitia changamoto hata sasa hivi. I hope sasa hivi ni saa 6:19. Look at this, nimelala dakika 15 tu, dakika 15 nikaamka nimenyongwa. As you can see, una neno nilivyokuwa ni yani ni kitendo cha mimi kuota, yani kitendo cha mimi kulala tu dakika 20 na kuamka nimeota, unaniona nimenyongwa, like si unaniona, si niekeje, unaniona nilivyokuwa nimenyongwa hadi tu naona kama hapa nilipo nazungumza ni mgonjwa, yani nimelala hivi na nikanyongwa hivi kama roho inatolewa. And kuanzia nikutane na huyo bibie sijapata uhuru wala amani. Naishi kwa amani. Of course niko nyumbani kwangu hapa, niko na mtoto tu na kambwa kangu, lakini sijapata amani, sina amani kwenye moyo wangu. Naishi kwa shida, like, sina, naishi kwa wasiwasi. Yeah. Nikaa tu hivyo. Baadhi yenu mlijaribu kunitukana na kuhisi mimi nafanya content, lakini mimi huu ni uhalisia. Huu ni mimi mwenyewe kabla sijawahi kuamini kama kuna mashetani hivi like, lakini huu ni uhalisia. Napitia wakati mgumu, sina nafurahi, lakini na machungu, na nyongwa, sina amani, yani like hivyo hadi tu msishangae yani kanyongwa mbele yenu, lakini napitia machungu kwa kweli. Yani napitia, nahitaji maombi, nahitaji pia msaada. Asanteni. And mimi sifurahii hii hali ya nyinyi kunitukana, kunikashifu, kunikejeli. Of course mimi yani nilipenda sana muonekano wangu, sawa eh? And sipendi wala sifurahii kwa sababu I'm a musician, mimi ni musician. And nilijaribu kuweka muonekano wa tofauti, nionekane na watu tofauti, yani nionekane na wasanii wengine tofauti, kwa sababu mimi pia nafanya muziki. Of course account yangu, yani hapo bio yangu inajieleza. Mimi ni msanii, lakini mnavyonichukulia like oh, huyu ni malaya, sio anajiuza, sio like pini, sio kitu gani. No. Nilijaribu kuweka muonekano wangu nionekane kama mtu mwingine wa tofauti na muonekano wa pekee yangu, yes. Kwa hiyo asanteni and namshukuru Mwenyezi Mungu, pasta wangu amejaribu kunibadilisha kama hivyo, nimebadilika na nikawa mtu hivyo. And nahitaji maombi pia kiukweli, bado si salama sana, lakini naona Mungu anajaribu kunibadilisha and namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ndio muweza wa yote, yes.